Hello vipenzi vyangu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ya Kiafrika ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na siku ya leo tuweze kujionea mishono simple, magauni marefu, magauni ya kawaida sana ambayo mtu anaweza akavaa na akapendeza sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ya Kiafrika ambayo unaweza kuivaa na kupendeza sana. Lakini pia utapata nafasi ya kuweza kutoa maoni yako na ushauri kwa chochote ambacho unataka TZ Fashion tuweze kufanya, na sisi moja kwa moja tuweze kufanya kile ambacho utakachokuwa unakitaka. Shukran sana kwa watu wangu wa nguvu wale ambao wananisupport. Asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni kunifuatilia, endeleeni kulike na comment video zangu kila ninapokuwa nina upload video. Asanteni sana vipenzi vyangu wote ambao mnanifuatilia. Shukrani sana na Mungu awabariki. Kwa hiyo wapendwa wangu, tuende moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri ya simple ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo, lakini pia pata nafasi ya kuweza kudiscuss kwa pamoja aina mbalimbali za mishono mizuri ambayo nimeweza kuziandaa siku ya leo. Twende moja kwa moja tukaangalie mishono yetu mizuri. Tunaanzia na vazi hilo hapo. Mkanda ni simple, lina hipsi, lakini pia angalia hapo kwenye hipsi lilivyoweza kudizainiwa, lina muonekano mzuri na unapendeza sana. Kuna gauni hilo hapo limeshaini la wedding event tofauti, unaweza kuvaa aina hiyo ya mshono na ukawa umevutia sana. Kuna nyingine hiyo hapo, angalia mikato yake, angalia mikono yake ilivyoweza kudizainiwa, ime na muonekano mzuri sana na umeweza kupendeza. Hiyo hapo ni nguo nzuri, rangi zake zimeweza kuvutia, pundamilia inaonekana kwa muonekano wa kipekee sana. Pundamilia jamani, ni magauni ambayo yanarudi sasa hivi. Kwa hiyo tutaweza kujionea aina hizo mbalimbali za pundamilia. Tuendelee tu kufuatilia TZ Fashion. Mishono mizuri ipo hapa TZ Fashion, na siku ya leo nimeweza kuandaa magauni simple ya heshima, ya stara ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Iwe umevalia na mkanda au hujavalia na mkanda, unaonekana nadhifu sana katika muonekano huo. Aina zote za mishono, nataka mshono aina gani? Basi tafadhali weka komenti yako hapo chini na sisi tutakuwekea mshono utakaokuwa unautaka hapo, na sisi tutafanya vile ambavyo unataka, lakini usisahau kutoa maoni yako na ushauri ili tuende pamoja. Kuna aina nyingine la gauni kama hilo. Jamani, hivi vyote ni vitambaa. Hivi vyote ni vitambaa vimoja ni vizuri sana, kwa hiyo vimeweza kushonwa kwa aina ya tofauti tofauti, yani kudesigniwa kwa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mshono utakaokuwa umeupenda, tafadhali weka comment yako hapo, weka like, au unaweza kuandika chochote kile na sisi moja kwa moja tutafuata. Tuende katika mishono yetu ijayo kama huo hapo wa rangi ya blue. Angalia ilivyoweza kushonewa, outfit yake ni nzuri sana, kitambaa kinaonekana vizuri na kimeweza kuvutia sana. Kuna rangi kama hizo plain, nimeshazungumza namna gani unaweza kuvaa nguo za rangi plain. Kama unataka somo hilo, basi unaweza kurudi nyuma kwa wale wageni kuweza kuangalia mshono wetu ambao tulizungumza rangi plaining ambayo ni nzuri na zimeweza kuvutia sana. Tukiendelea katika kuangalia mishono yetu mingine, kuna huo hapo ni simple jamani, ni simple sana. Tunaona ameweza kuwekea tai hapo, shingo ni ya V, muonekano ni mzuri wa hiyo dress, inavutia na inawaka sana. Wow jamani, hii dress ni nzuri, tena ni nzuri ikiwa inavutia sana. Unaona hapo kulivyoweza kudesigniwa ikiwa na vifungo vifungo, kwa hiyo inaonekana tu gauni ina muonekano mzuri sana. Kuna aina nyingine ya nguo hiyo hapo tunayoiona hapo, maroon imechanganywa na kitambaa, mikono ya mwamvuli.
Inaonekana muonekano mzuri sana. Kitambaa kiko hapo, maua yake yameweza kutulia sana. Na pia nilisha kuzungumza kuhusiana na muonekano wa rangi ya nguo pamoja na background yako pamoja na muonekano halisi wa rangi yako ya mwili, jinsi unavyoweza kuzipangilia rangi. Kwa hiyo kama unahitaji hilo somo haujaliweza kulifuatilia vizuri, unaweza kurudi nyuma katika video zetu zilizopita nilishazungumza. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa tunaelezea tu baadhi ya mishono tofauti tofauti, jinsi ya kuweza kuidesign na inakaaje na vitambaa mbalimbali ambavyo nimeweka hapa. Na hapo nimeweka rangi tofauti tofauti. Umeona kitambaa kuna cha blue nimeweka na pink, lakini vipo vya rangi tofauti tofauti. Kuna white, kuna yellow, kuna green, ila mimi nimekuwekea tu rangi hizo hapo. Kuna rangi hiyo hapo ambayo tunaiona, angalia maua yake blue and red imetulia sana, muonekano wake wa shingo, angalia mkono wake ulivyoweza kutulia, V imekaa sawia, ina muonekano mzuri, inavutia. Angalia muonekano wa hiyo nguo hapo, majani ya nguo yanaonekana mazuri, maua yametulia sana, muonekano wake unaonekana ukiwa umetulia sana. Gauni lake la mwamvuli limeweza kudesainiwa kwa namna ya kipekee, lakini pia unaweza ukaweka kamba kamba kwa pembeni makushoto na kulia katika dress yako na ukawa umependeza sana. Jamani, haya yote ni magauni simple ambayo nimeyaweka hapa. Magauni haya unaweza kuvaa muda wowote, time yoyote na ukawa umependeza. Ukiweza kuvalia sehemu yoyote ile unapendeza sana katika muonekano huu wa haya magauni. Hayachagui wapi pa kwenda kuvaa, bali unaweza kuvaa muda na wakati wowote ule na utakuwa umependeza sana katika muonekano wako wa hiyo dress ambayo utakaokuwa umeichagua hapa. Lakini usiache kucomment, usiache kulike na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ya Kiafrika ambayo inaotoka inayotrend tunakuwekea hapa. Usiache tu kufuatilia, maana kila siku tunaweka uploading za mishono mipya, iwe jeje, iwe bwanga, iwe aina tofauti tofauti za mishono tunaweka hapa, ili tu mpendwa wetu aweze kufurahi na kuenjoy katika video zetu. Mimi sina la ziada wapendwa wangu, nawapenda sana. Tuendelee kufuatilia TZ Fashion. Mishono ipo mizuri sana, kila siku tunatoa uploading za mishono mipya ya kisasa. Na pia kuna mishono ambayo tunaileta hapa. Na pia unapata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali kama kufunga kilemba, kufanya outfit mbalimbali ili tu uweze kujifunza. Kwa hiyo utakapokuwa uko ndani ya TZ Fashion, mpendwa wangu, utakuwa haukosi vitu. Haukosi vitu vya kujifunza, haukosi vitu vya kuelewa. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion. Tukutane wakati mwingine. Asanteni sana. Bye bye.